Wache watu walie bana. Tuache tulie. Mara ya saba baba akianguka, unataka tuongee namna gani? Unajua kuna matanga ingine hata unalianga style ingine mbaya. Wacha tulie. Wacha tulie. Mambo ya Ayubu nasema ya Raila. Niliwaambia hapa. Na mimi niliwaambia kwamba William Ruto atashinda kura, na alishinda. Nikapotea one week. Niliwaambia juzi mimi vile naangalia baba atoboi. Kuna watu hapo walikuwa wananiambia oh, alitoboa. Alitoboa. Si ati kwa ubaya, lakini utafiti vile tulikuwa tunafanya alitoboa. Wacha niwaambie kitu kimoja. Najua wengi wetu tuko hapa ni wazazi. Chunga maneno ya mdomo yako sana. Nimesema nini? Chunga maneno ya mdomo yako ukiongea na watoto wako. Chunga. Ile kitu inakula baba ni maneno ya baba yako. Na usijaribu kucheza na baba yako. Hiyo maneno mimi kwangu kibinafsi, hiyo maneno imemkula mpaka mwisho. Vile babake alimwambia utang'ang'ana, lakini hakuna siku utaikanyaga mbele yangu. Na imeisha hivyo. Mr. Speaker, mimi niliwaambia kitu kimoja. Mr. Speaker, wacha nimalize, atauliza swali baadaye.
Wacha aulize swali. Uliza swali mzee. Huyu ni mwanasiasa mkongwe.
Sasa ango.
Wacha aulize swali tafadhali.
Thank you so much, Mr. Speaker. The Honorable Member. Well, ni vizuri hii ni yako. Ni vizuri watoto waheshimu mababa zao na wazazi. But ukituambia kutoheshimu baba ama kutoheshimu mama ndio imefanya Raila anguke AU. Can you substantiate a little bit so that we can be able to know? And if at all you are there, tell us.
Mr. Speaker, kwa niaba ya mzee ameniuliza. Mimi sitasoma hii kitu. Junior kuja usomee mzee asikie. Otiende Amollo. Si ati mzee ameuliza.
Asanti kwa kunipatia nafasi, lakini mimi sisomangi Photoshop. I cannot read Photoshop. This is not a reality.
Unajua kuja kusomee. Asiseme ni mimi.
Kuja haraka.
Kuja haraka.
Unajua nani wabunge inafaa tuelewane na kitu moja, si ndio? Hauwezi chukua moto upee mtu aweke kwa mfuko na maybe ako kwa matanga. Hii itawezekanaje? Huyu ako kwa matanga unampea moto aweke kwa mfuko, unataka akufe?
Enda ukae chini.
Haya, mkae chini, mkae chini.
Enda ukae chini.
Mkae chini. Mkae chini. Nani? Mheshimiwa. Haya, kaeni chini. Nani? Mkae chini tafadhali.
Nani? Wewe kaa chini bwana.
Kwa heshima yangu kaa chini.
Kaa chini.
Yes, kaa chini. Kwa heshima.
Huoni Junior? Junior, unajua ni kwa nini nimeamuka? Nimeamuka kwa nini Junior ndiye alikuwa anasema baba anapita AU. Sasa hiyo ameenda ameleta Photoshop yenye inaonyesha baba ya Raila, wakati anaonyesha Raila hata kwa anapata kiti kingine. Hizo vitu analeta na yeye ndiye alikuwa anapigania baba. Tutaki Photoshop hapa, Mr. Speaker. Tena nimesikia ule mbunge mwenye amemuongelesha, take care your friend my Junior. Ukikuja na hizo vitu hapa tutavunja hii bunge. Wewe pia umeongea mbaya, utasema sijui baba sijui ako wapi huko, na wewe uko hapa kwa ajili ya baba. Hii bunge ni ya baba hii. Na wasikie wenye mnaongea hapa, Mr. Speaker, si mzuri. Si mzuri, Mr. Speaker.
Okay. Nani? Order. Order. Order, mkae chini tafadhali. Nani? Ati? Ngoja kidogo.
Mr. Speaker, mimi ndio niko sawa.
Ngoja kidogo. Ngoja tafadhali, ngoja kidogo. Nani? Ngoja kidogo. Hiyo iko sawa. Hiyo iko sawa. Unajua saa zile unatengeneza barabara, si unatengeneza isaidie watu. Na saa zile uko na makosa, huyo mtu mwenye anapita kwa barabara hawezi kurekebisha. Si lazima kurekebisha. Okay. Nani Junior? Chunga vitu zenye unaleta hapa. Kwa hii bunge leo hakuna furaha hapa, tuko kwa matanga.
Chunga vitu zenye unaleta hapa. Na wewe endelea kugawa dawa. Gawa dawa. Uko na jambo? Haya, pea huyu aseme jambo kidogo.
Habari ya bunge. Mr. Speaker, order kidogo. Mr. Speaker, I stand on a point of orders. And per the Constitution of Kenya, kitu yote inaletwa kwa bunge and it has not been substantiated by the clerk of the National Assembly cannot be allowed to be read. Mr. Speaker, hii vitu yote inatoka hapa kando nijapitia kwa ofisi yako akaweka muhuri, isiwe inakubalika kusoma. Number 2, kulingana na standing orders za bunge, anybody arising on a point of order should be given a point. Lazima apewe chance aongee either in minority ama majority. That is allowed. On number 3, on conscience of any people and any person, when it rains, it does not soak anybody. Ikinyesha inyeshangi watu wote. Tuna wale wanakimbia wanajikinga, wale wanaanguka chini na wale wako kwa nyumba. When people are mourning, tuna wale wanalia kwa sababu wanalia baada ya kulia wanasema kama tuna chakula tukule kidogo. Na tuna wale wanalia wanaanguka chini. Tuna mambo mengi wataongea. But as a speaker, mambo nyingine wakiongea mengi, just allow to say out of order na huyo mtu akomee hapo. Don't invite all these people kuchangia. Italeta mambo mengi. Thank you, Mr. Speaker.